Mimi ni mwana wako Desmond Muriuki, Pastor. Pastor, tangu nitoroke kwa madhabahuni nimepitia mapito magumu sana.
Tangu
Tangu nitoroke kwa huduma.
utoroke?
Ulinituma kule mji wa Nanyuki niende nikapige injili mtumishi.
Uende ufanye nini?
Nikapiga injili. Kwenda kule Nanyuki mtumishi, nikapiga injili, lakini mwishowe nikajipata nimepigwa mtumishi, nimerudi kwa pombe. Pastor, mimi nimekuja nikiwa nimenyenyekea, nimepigwa vita vikubwa, mahangaiko Pastor. Nataka kurudi kwa huduma mtumishi, nimehangaika, nimechoka na dunia. Pastor, mimi hata saa hii nakaa maisha ya kuzunguka tangu nitoke kwa huduma, mahangaiko mtumishi. Last January hii bibi yangu naye ameweza kukufa.
Nani amekufa?
Bibi yangu akaniacha mtumishi. Mimi ndio niliachwa na ndugu zangu wote wakakufa mtumishi.
Bibi yako amekufa?
Bibi yangu naye Januari hii amekufa, ameniachia watoto wadogo mtumishi, PP1 na PP2. Sasa hata hao watoto niliwaacha nyumbani nikawaacha na mamangu. Nikamwambia wacha nirudi kule Mombasa kwa kuwa nilikuwa na nyumba huko, niweze kurudi kwa huduma nimtumikie Mungu.
Nilikwambia uende uhubiri.
Uliniambia niende nihubiri mtumishi. Mimi nilikuwa nakaa pale kwa wagonjwa.
Siku gani? Nilikulea na watu hapa nikakutuma uende utumike. Alikuwa namlea na watendakazi hapa.
Ulikuwa unanilea baba.
Je, ulikuwa kwenye grupu ya wenzako?
Nilienda nikiwa mbele, Pastor Sara akasema kwanza nilielewa, mimi nikasema kwa mkutano nataka kwenda kuchapa injili.
Ndio nasema. Ulikuwa kwa grupu ya wenzako? Wakati nilikuwa nawaita hapa ulikuwa unakuja?
Sikukuja, ndio wakati nilienda nikapiga piga kule nikaanguka mtumishi. Tulikuwa na Pastor Martin Manyesi.
Ndio nasema Pastor?
Tulikuwa na group ya kina Pastor Martin Manyesi, tulikuwa tunalala kwa box pale.
Pastor Martin Manyasi.
Na kina Pastor Martin na Pastor ule mwingine ule mwenye alikuwa ameenda kule Kilifi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi, nimeteswa na dunia, nimeteswa na tangu hiyo miaka yenye nimetoka hapa nimeteseka.
Tangu utoke hapa, yale niliyowaambia muende mfanye, uliyafanya? Ulifuata maagizo? Sababu mimi sijakuona tangia utoke. Ulifuata maagizo?
Sikufuata baba.
Okay. Nadhani nasema hili jambo mara ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Huyu amekuja akilia, amefiliwa hata na mke sasa. Ni sawa? Na ameishiwa. Inakaa mbaya. Yule nilimwambia kwamba achana na hii madhabahu wako wapi? Yule tulikuwa tunabishana jana. Sasa umeelewa? Kamera nyingine iende kule, kamera ziko nyingi. Yule nyingine. Ile kamera nyingine iko wapi? No, kamera nyingine iko wapi? Ziko tatu. Njoo. Naomba mnielewe. Na nasema hili jambo mara ya ngapi? Ya mwisho. Sitaongea kuhusu branches tena. Sawa? Lakini sasa mnaelewa? Mnaelewa? Okay. Umeelewa sasa kwamba madhabahu ikichezewa hata kuua inaua?
Yes.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Sasa umeamini nilikuwa na kuokoa jana?
Yes.
Nikikwambia wachana hii kitu inaweza kuua.
Yes.
Okay.
Lakini naomba unilee.
Ni?
Naomba unilee.
Wewe subiri kwanza. Usitafute malezi, tafuta kukombolewa kwanza.
Amen.
Yule anayesema ako naye na nyuki pia aliasi, huyo Martin Manyasi pia aliasi na New Life, akatengeneza New Life yake huko. Nasema hizi vitu kwa ajili ya kusaidia watu. Jana niliona wengine wanasema, oh, wewe unatupa watoto wako, oh. Hii ni kutupa ama ni kuokoa? Hata huyu anayenitusi kwa sababu nimemkanya, naye maafa haya yanamsubiri tu, sababu alikuwa anafikiria huyu alifiliwa kwa sababu ni mjinga, anafikiria huyu amefiliwa sababu ni mjinga. Huyu alienda akaungana na akina huko Manyasi huko na nyuki, na Manyasi huyo naye ameasi, ako huko anafanya kivyake na ameasi na madhabahu ya babake. Sasa huyo ashapigwa, watu wamekufa kwao, mpaka mke amekufa akaenda ulevi. Mwingine niliwaambia mumezini, ninakuja huko Monday kubadilisha wachungaji, mtoke hapo kwenye hayo madhabahu mliozini, niweke wachungaji wengine, pigo lisiingie kwa hao washirika. Mwingine akaniambia niachie hii, vile Pastor Sami naye aliasi na nyingine Kisumu, wacha mimi pia nitoroke na hii. Nikamwambia haujui Sami kabla hajaasi na hiyo Kisumu aliasi na nyingine akaenda nayo Ukunda na ikapigwa mpaka wakabaki madeni. Washirika wanadaiwa, yeye anadaiwa Fuliza, anadaiwa M-Pesa, anadaiwa kila kitu. Nikamlea Pastor Sami hapa na mke wake na mtoto, nikamtuma Kisumu, ni akapasua hiyo kanisa ya Kisumu, kabaki na. Nasema kwa sababu sitaki wakati wakina Sami wanakufa usije ukasema pastor hukusema vile wanavyofiliwa kama huyu. Sababu hao washirika ambao wako hapo wanajua hii vitu? Hawajui. Sababu si nimeficha muda mrefu. Sababu nasema nisiseme hivyo, huenda mwanangu atakuja asaidike kabla hajaanza kuumia. Sasa huyu amekuja analia sababu maagizo niliyompa hakufanya. Hata nikiita pastors hapa haji. Na kuna pastors branch ya New Life ambao nikiita pastors hapa hawaji. Wao wanajiona wao ni wakubwa, hawaji. Walioolewa na wao na waliowaoa hawajui haya yanawasubiri, because kinga inatoka hapa ndio iwakinge. Ukishatoka maroho ya area hiyo yanakusubiri at the appointed time, wakati ambapo hautarudi New Life tena. Unapigwa na unazika, unapigwa na unazika, sababu hakuna kinga. Huyu akaenda huko huko kwa Manyasi Mati, naye aliasi hapa, yuko hapa. Mwingine akaniambia we niache niende na hii vile Sami ulimwacha akaenda na ile. Hajui hii pigo inamsubiri Sami. Nasema hivi ili ikifanyika watu wasiseme kwa nini watoto wako wa kiroho wanafiliwa. Huyu akifiliwa si watu wanasema ni pastor wa New Life. Lakini wakati ambapo nilikuwa nafanya maagizo nikiteta watoto wangu hawanisikii, si nilikuwa naonekana mimi ni mbaya? Si huwa naonekana mimi ni mbaya na watetesha. Sasa yule mke wake aliyefariki alistahili kufa? Hayo maroho ya mauti alitoka wapi? Kwa wale washirika ulikotoa roho ya mauti kwao. Mwingine akaniambia mimi huu mji hata ukinitoa sitoki hapa. Mimi nataka kukaa hapa niweke kanisa nisomeshe watoto wangu. Hajui hizo fedha ambazo anaenda kuchukua kusomesha watoto wake ni magonjwa na talaka na shida za wale watu. Then madhabahu yako ilikutema, unakusanya mauti kwa washirika ukipeana kwa watoto wako. Watakapoanza kufa pamoja na mke anakufa, pamoja na mume anakufa, haujui utazika tu. Huyu alipoenda huko akihubiri hakujua ukiasi madhabahu inakuletea maafa. Sasa unaona mtu anakuja anasema nimefiliwa, nisaidie, nisaidie. Unamuuliza nilikulea hapa tangia nikutume, nikiita wenzako unakuja? Huji, si ndio? Mwingine anasema ako busy, mwingine anasema mimi nimekuwa na kanisa kubwa, mimi siwezi kuja huko, si ndio? Mama, shetani atakuacha mpaka itulie.
Alafu inakupiga wakati ambapo there is no point of return. Inapiga mahali pakubwa, unakuja wakati ambapo hujui unaanzia wapi. Wale washirika waliokudanganya twende twende twende, wako wapi? Wamemwacha huyu wapi? Nikamwambia pasta mwingine leo asubuhi, sababu jana nikiwaambia ninakuja kuwachukua huko muje hapa niwalee, then niwafungue muende independently, sitaki mpotee. Sio ni kusaidia mtu. Ananiambia mimi hii siachi. Nikamwambia haujui Sami huyu ambaye ako Kisumu nilimpelekanga sehemu za Mbita, akatoka huko akaenda Ukunda, ikafilisika mpaka akaja hapa nikamlea na mke wake na mtoto. Saa hii si ameniasi, si ndio? Wale washirika wanajua? Hawajui. Si wanakunywa kwa hicho kikombe? Hawajui. Kinacho wasubiri ambacho kilipiga Sami Ukunda anajua? Hajui. Nasema kwa sababu niliposema hata jana watu walisema Pastor Ezekiel anaongea vibaya, si ndio? Angalia wanafiliwa, wanakuja wakiwa wanalia. Sasa itakapoingia kwenye washirika wa hayo makanisa, si itasemekana washirika wa kanisa langu wanafariki? Wakunielewa vibaya nielewe vibaya, wakunielewa vyema nielewe vyema. Mimi vitu sifichi. Nikamuuliza, kulikuwa na pasta alikuanga John, nilimweka Malindi, akaniandikia barua, mimi nimetoka hapo, kanisa langu si la New Life, nimeenda kwa kanisa lingine. John alikuja pale akiwa amelemaa, kuanzia hapa haifanyi kazi. Kuna mtu anamkumbuka? Na kanisa limeisha. Nilipeleka mwingine Voi, anaitwa nani? Nimesahau. Josephat. Josephat akaniandikia message, mimi si mwanao tena wa kiroho. Alikuwa ashanunua shamba, amejenga kanisa, iliisha yote, ametoka huko akiwa hana chochote. Nikamuuliza, umesahau? Mwingine nilimfungulia kanisa Malindi, Kim, ilikuwa na over 6,000 people. Akaniambia mimi si mwanao, na akasema nitafungua kanisa pale umeweka kanisa Mombasa, nikiwa Majaoni. Akasema mwanaume na mwanaume wanashindana, tutakutana huko. Hiyo iliisha Malindi yote. Pastor Billy nilimfunguanga Nairobi, akaenda na kanisa. Huyu Pastor Billy ambao niko naye Nairobi. Hiyo ya Nairobi ilianguka, nikamchukua nikamwambia njoo nikulee. Huyo bado pia ni baba mbaya. Si nimemfungulia sasa Nairobi. Si anakimbia na ndege na gari. Huyo baba bado ni baba mbaya. Huyo ndio ubaya wangu. Sio hao tu. Pastor Andrew alienda Malindi, nikamwambia huko Malindi kuna mwenzako ameasi, usiende hivyo. Akasema Mungu amenituma, mpaka ikakwama ikaisha. Huyo Andrew ambao ako Nakuru. Akaja hapa nikamwambia wacha nikulee, nikamtuma Nakuru. Sasa hii yeye pia anamwambia fuata hii barabara, hasikii. Millicent, fuata hii barabara, hasikii. Nasema hizi vitu ili wakati ambapo inafanyika mwingine asije kunililia kama huyu, sababu nimenyamaza nayo mpaka saa hii inalipuka. Yule mke wake aliyefariki alistahili kufariki? Si unajua kwa nini amefariki? Kwa kosa la huyu. Na wale ambao wanapanga kuasi hawajui watafiliwa, hawaoni machozi ya huyu, wanafikiria huyu ni mjinga, hajui kuomba. Sio hao tu. Mwingine Juda nilimfungua huko Kendu Bay, nikamwambia mnafanya makosa, toka hapo nenda kivyako. Yeye akachukua hiyo kanisa ni yake, iliisha. Juzi akaniambia chukua hii kanisa, nikamwambia mimi hiyo yako sitaki. Mwingine nikamfungulia huko Bungoma, nikamwambia umekosea, njoo hapa. Akasema hapana, Pastor Ezekiel wewe hujui kulea watu. Akanitukana tukana, mke wake akaenda akamwacha, kanisa likaisha. Mnafikiria anafurahia hizo vitu? No. Sasa hii wengine pia wameasi, wamepanga uasi.
Wanakaa kwenye meetings, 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 wanapiga picha wanaweka huko. Naona tu vile wanaongozwa kwa uasi. Meetings, tunaandaa mkutano ule hivi hivi, meetings za uasi. Naangalia tu hivi. Wewe wanapatanga watu walioasi, wanaambia twende, twende, Pastor Ezekiel hajui kulea watu, twende. Sijui kulea watu. Huyu Andrew akija hapa alitoka wapi? Si nilimtoa Malindi nikamlea hapa, yeye na mke wake na watoto, nikiwa namlipa na watoto wake wanasoma, na ninamlea hapa. Walioniasi. Millicent the same. Nani sikumlea? Nani? Sitaki kuongea juu ya ndugu yangu, sababu nikisema mtasema Pastor Ezekiel anapiga ndugu yake vita kwa huduma, si ndio? Hiyo ndio maana siongei, nimenyamaza. Wewe fanya uamuzi wewe mwenyewe. Sitaki kuongea juu ya Pastor Gila sababu utasema oh, anapiga ndugu yake vita. Si watu watasema hivyo? Siongei. Lakini wakija wakiwa hivi, nani? Pastor Evans nilimpelekanga Kilifi, Malindi. Akaniambia hii kanisa ni kwangu, siachi. Hiyo Malindi iko. Nikampeleka Eldoret. Niko na messages, ananijua, ananisikia, ya matusi. Siku ile Pastor Evans anakufa kwa nyumba, wote wameanguka, yeye na mke wake. Nikapigiwa simu na washirika, huyu ni pastor wako. Kumbuka mimi sijui nilikuwa wapi, Uganda, sijui Tanzania. Nikaambia mimi naona namba yake. Naambia mke wangu nipokee hii. Huyu sasa ananipigia kwa nini na alinitukana? Nikasema wacha nipokee. Naambiwa hawa wameanguka na hawapumui. Unajua tu akikufa ni pastor wako, pamoja na hiyo matusi tu. Nikaambia hao watu, huyu amenifanyia ABCD, lakini chukueni hao, pelekeni hospitalini, mwambieni huyo daktari, hata kama ni private hospital, mwambie nataka kuongea na yeye. Nikaongea na daktari nikamwambia tibu huyo mtu na mke wake, nidai pesa zote. Nenda umuulize Pastor Evans kama sikulipa. Wakatoka hospitalini. Ukisikia mtu anasema Pastor Ezekiel hajui kulea watu, nenda ukague hizi vitu ninazosema kama sikuzifanya. Waulizeni hao, sikufanya. Kama Pastor Sami kuacha kanisa huko Mbita mpaka akaacha mabati ikachukuliwa ikaisha, akaenda Ukunda. Kama mimi sikumtoa Ukunda nikamweka hapa na namlipa na anaishi kwa nyumba servant quarters na analipwa baada ya kuasi. Huo ndio ubaya Pastor Ezekiel hajui kulea watu. Ni vile nimependa watu sana mpaka wakafura kichwa. And I keep quiet, nobody understands what I'm doing. Sasa nasema hivi kwa sababu baada ya hii sitazungumza. Yatakapokuja nitawaambia ingieni kwa mtandao, haisahau. Niliwaambia ingieni kwa mtandao, mtandao haijawahi sahau. Kama haya niliyosema ni ya uongo, waulizeni wao. Kama wakuishi hapa, kama sikuwalipa, kama sikuwalea, kama sikuwafungua. Wengine hata walipozini nikawaambia kaa hapo kwanza, baadaye nitakutoa. Ninamtoa sahi, anasema mimi sitoki. Na mimi nimenyamaza, watu wasijue wewe ulizini. Hata bwanako hajui, hata mke wako hajui. Na amezini na pasta mpaka mwingine akashika mimba. Pasta ameshika mimba ya pasta mwenzake akatoa. Huyo pasta mwenzake akaniambia mimi siwezi kukaa hapa. Kile ambacho huyu alitoa hata mtoto wangu nikitumika na yeye hapo ni kama kudhihaki Mungu. Leo hii bado anataka akuwekelee mkono hapo. Hiyo ndio maana unaona wengine wanaumia. Hizi vitu nimenyamaza nao sababu nikiongea watu wanasema oh, Pastor Ezekiel hajui kulea, anyamazie tu, si ukae na wao.
Hii ndio unataka waendelee na kukufa hivi? Mimi sijazoea maafa mimi. Mimi nimezoea miujiza, ukombozi, afya njema, baraka tele, kazi. Leo mmeelewa kile kitu hamjui? Na kama nimesema uongo, nenda ukawaulize. Naona watu ambao hawajui kile ambacho nasema wanaongea, oh Pastor Ezekiel, oh waongea hivi juu ya watoto wako. Oh, angalia wanafiliwa, wewe wako hawajafiliwa. Ndio maana unaweza kupiga mdomo. Kwa sababu ya nini? Ulitumwa ukaasi babako, hauji, hauhusiki, wewe unahubiri, ile covering ikaisha. Si mnanionanga saa zingine nikienda kuhubiri hata maximum? Si huwa mnaniona? Kwani unaona mimi ni mjinga? Babako ameita watu, wewe uko na mkutano wako huko kwa kanisani kwako, hauji hapa. Wewe uko, wewe unaendelea. Washirika umepata wale ambao wanakusupport, twende twende. Haujui ikija hivi itawapiga wao na itakupiga wewe. Na saa hiyo ndio utaniambia pastor, niko hapa. Nitakuja kufungua hizi vitu nimesema hapa. Nitakwambia unakumbuka nikisema hivi na mlipuuza? Maana baada ya hii mimi sitazungumza, mimi nitakuwa nahubiri tu. Hata mkuje mlie, mimi nitaambia nilisema yote nikaweka hapo. Nikamwambia mwingine, kwa yale mnayonifanyia, kama niliwatendea mabaya, si Mungu atanitendea mabaya. Kama niliwatendea mema, si Mungu atanibariki. Lakini kama haya mnayonifanyia ni mema, si Mungu abariki. Kama ni mabaya, si Mungu atakuja kuwapiga tu. Tangu mwanzo vitu vyangu nimeweka wazi, nalea watu bila siri. Lakini saa zile nimenyamaza nazo, na wamekodisha bloggers wengine. Oh, baba ananiita babake wa kiroho, na huyo blogger mimi si babake wa kiroho. Ni ako huko kama hao hao wengine. Kulipwa na kuongea juu ya Ezekiel vibaya. Sema baba yetu wa kiroho. Mimi si babake wa kiroho. Huwezi kuongea yale maneno anaongea. Siwezi nikaongea maneno hayo kwa Bishop Muiru. Bloggers wa kulipwa anakwambia Pastor Ezekiel ni baba yetu wa kiroho. Sasa tuko hivi. Si mwanangu wa kiroho. Hakuna mtu anaongea vibaya kuhusu babake. Inapatikana kweli? Wanakulipa saa hizi ukinitukana kwa TikTok, wewe ni blogger. Siku ile pigo zao zitakupata, usije kwangu. Wanakulipa unitangaze, useme vibaya kunihusu. Sawa. Siku ile watakuja wakilia hivi, ujiandae pia kulia tu. Kwa sababu huwa nanyamaza, naonekana mjinga tu. Lakini kile kinachoniuma ni huyu na yule mwingine. Mwingine alikuja hapa akiwa analia, anasema jameni, sasa tutafanyaje? Sasa huyu anasema jameni, nilienda huko nilikuwa na nyuki, nilikuwa na kina Manyasi. Na Manyasi yako huko, utamuona huko kwa TikTok, utamuona kwa YouTube. Hii ni New Life, tuko hapa na meza ya Bwana na aliasi kutoka hapa. Na nikiwaambia waliasi wanaenda kwa TikTok, oh, wananitupia maneno kwa sababu hawana heshima. Na nasema hivyo kwa sababu washirika wengine huwa wananiuliza, si mnaenda huko na hamjui? Hamjui. Bora tu umeona imeandikwa New Life, unaingia hapa. Haujui huyo mtu amefanya nini. Wewe si ulikuwa unalea washirika ambao wanasema wanaenda New Life, si ndio? Si walikwambia wewe umetoka kwa baba yetu? Ni hivyo. Na ukaanza kuwalea.
Sababu wananiona kwa TV na hao. Sasa wao wakiona hao washirika wamefika, ni wao, wanajua ni wao, hawa ni washirika wangu. Hawajui, wanasema huyu alikuwa na baba yetu, huyu ako na roho ya baba yetu. Hajui huyo roho yake ilienda kitambo, iliasi. Nimetaja hata wengine ambao sikuwa niwataje, ili usifikirie vile watu wanavyosema juu yangu, sijui kulea watu. Ni kweli. Hao watu wote nimewataja, nimewachukua nikawaleta hapa baada ya kuniasi. Nenda ukawaulize. Nikawalea kwa ile nyumba. Pastor Sarah ndio yule, huyu ni head of security anajua. Naongea ukweli. Pastor Sarah ndio yule. Nikiwa natoa pesa, wengine 12,000, wengine 20,000, wengine 30,000, wengine 40,000, na nakulipia stima, na kulipia maji. Ukisafiri na basi ya kanisa hauweki mafuta. Watoto wako wanasoma, wanakuja hapa. Huyo ni mtu mbaya. Na kama anasema uongo, waulize. Huyu mnayesema ni mbaya, aliwalea, aliwapa pesa, aliwalipa nyumba, mlikuwa mnakodisha nje ama hapo ndani? Wale ambao wamekodisha nyumba ni hii group ambao wako hapa. Ndio niliwaambia, kwa sababu mliharibu ile nyumba, tokeni, si ndio? Sio nyumba iko under renovation. Mlikuwa mnalipa maji, mlikuwa mnalipa stima, mlikuwa mnalipa. Nilipopeana kwa contractor aliniitisha 29,000 29 million kurekebisha hiyo nyumba. Nimepata mwingine wa hapa hapa, hawa wanaofanya kurekebisha vitu ambavyo vimerekebika hapa, wameungana pamoja na kupaka rangi, tunatumia close to 3 million peke yake. Huyo ndio Ezekiel ambaye ni mbaya ama ni mzuri. Lakini nenda uketi na yeye, muulize aliyoyasema haya ni ya kweli huyu mtu? Kama si ya kweli, yaseme ya kweli. Na kuombea leo hakutakuwa na maafa kwako. Njoo. Huwezi amini huyu alikuwa pastor. Huwezi amini. Hakuna kitu kibaya kama uasi. Unapigwa pamoja na nyumba yako. Eli alifiliwa pamoja na nyumba yake. Eli alikufa na watoto wake. Piga magoti hapo. Na ninawaonya mapema, tokeni kwa hizo uasi. Msimuone huyu ni mjinga. Kuna kijana mmoja nilimuombea akawa ako na kazi nne, anafanya kazi tatu, akanitukana. Alibebwa akapelekwa huko kwao Kitui, maiti. Kuna mchawi alikuwa hapa Kilifi, sio siri, alinitukana akasema, nenda uangalie YouTube, akasema Pastor Sarah analala na ndugu yangu Bob, na akasema Pastor Ezekiel hana nguvu za kiume, ndio maana watendakazi wanalala na Pastor Sarah. Huyu huyu ambaye amekufa juzi, Olonde, akasema mimi ndio namfanyia Ezekiel hivyo vyote. Ako wapi Olonde? Huwezi pigana na anointing ukabaki hai. Huwezi, huwezi. Asiyepigana na wewe, anayekutakia mema, ukiinuka dhidi yake huwezi ishi, huwezi, huwezi ishi. Na waliokuwa wanamuoji wakiwa wanasema amesema, waone kilichofanyika kwa Olonde. Unaweza kuona mwenye madhabahu amenyamaza, haongei. Siku ile Mungu wake atakuja kupiga, anapiga mpaka kila mmoja anashika kinywa chake.
Sema Pastor Sara analala na watendakazi, mimi na nyamaza tu. Olonde akisema Pastor Ezekiel anauza sehemu ya mwili ya watu, mimi na nyamaza tu. Na wakati huo niko na kesi, nalia inarudi kwa moyo wangu tu. Nasema Mungu akimaliza wewe anza. Na hawa nao wanaonifanyia dhihaka pia hawajui namwambia Mungu nini. Naweza nikanyamaza siongei na haujui mimi namwambia Mungu nini. Kutakapotulia ndio Mungu atakuja, sio sahihi. Na nyamaza tu, unanitusi huko, unanitusi, mimi nakwambia tu ukweli. Kama sikukufanyia haya, sema. Wewe najua utaamuka huko utanitusi, au sitakutusi. Mimi nanyamaza tu. Wewe si Pastor Billy si ni mtoto wangu? Si sahihi, si amenyenyekea analea watu Nairobi? Si ndio? Muulize, we muulize, Pastor Ezekiel hakukuchukua Nairobi wakati ambapo uliasi? Na amekulea kiwango gani? Nimemnunulia hema ambayo imenigharimu 65 million shillings, inawekwa Nairobi, naweka na vyombo na viti. Pastor Billy ndio anahubiri hapo. Huyo ni mtu mbaya? Ni mtu mbaya? Hiyo ndio malezi ambayo imenishinda. Yaani mtu aende na kanisa lako, arudi, umpokee, umlee, alafu tena umpe kanisa huko huko, tena umnunulie hema ya 65 million. Ako na kanisa ambao ni heka 50 acres. Pastor Billy akija hapa anapanda ndege, akirudi anapanda ndege. Wala simuulizi ndege yako ni pesa ngapi. Nafurahia ni mtoto wangu anapanda ndege. Nafurahia mtoto wangu hata kama alikosea amenyenyekea. Maana hayo ndiyo malezi ya baba. Lakini aliyeamua kuenda kufa nje, utamlazimisha na kukaa hapa? Baada ya hayo matusi yote yatakapotulia, Mungu atakuja hapo. Mimi sitakutukana, mimi nitakukumbusha mema niliyokutendea. Nimekwambia usiseme wewe unasema wengine, hausemi ndugu yako. Nikisema ndugu yangu wataanza kusema anapiga ndugu yake wa damu moja nini? Vita. Wewe uone kama Pastor Gila kananitii ama anitii, hii sio kazi yangu. Sawa? Sijaongea juu yake. Wewe amua huko. Sababu nikisema juu ya ndugu yangu utasema anapiga ndugu yake nani? Vita. Wewe amua huko. Bwana Yesu huyu amekuwa mwana kwenye madhabahu haya. Hainifurahishi akizika sababu ya kutofuata maagizo ya madhabahu. Na kuomba mfalme uliyefanya miujiza na unayefanya miujiza kwenye madhabahu haya, mrehemu huyu mwanangu, umsamehe dhambi zake. Chochote alichofanya kisichofaa umsamehe, kwa sababu uliniita. Amekukimbilia wakati angali hai. Ninavunja madhabahu na kila roho iliyomfunga na ulevi na maafa yote yavunjike. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I set you free, my son. And may the same spirit that came through me to you return back to you and bless you. In Jesus' name. Amen. Amen. Amka. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimefunguliwa. Baba, asante ni kwa ajili ya mwanangu, yale ambayo nimesema ya baraka yatimie kwake. Yote aliyotenda ya kuzaa mabaya nimeyang'oa, nimeweka mema peke yake.
Tena nimekubali kukulea tena na kukaa na wewe hapa in Jesus name. Nataka niongee na wazazi wako, wanipe details zote, hata kama utawaita nitatumana nauli wako. Ako na
Years. Ni mama tu amebaki, brother wote, brother walikufa.
84 years.
Ndugu yangu alikufa, sister yangu alikufa. Kwetu ni mimi nilikuwa nimebaki. Sasa mwenye nilikuwa nimefanya kama ndugu yangu na sister yangu ni bibi yangu.
Nataka utoke hapa, nitakupa mmoja wa wazee wa kanisa, uende naye mpaka nyumbani, nitawapa nauli. Uende naye mpaka nyumbani, aone mamako, amuombe mamako ruhusa wewe kurudi kukaa na mimi. Sawa, nitakulea mpaka uwe mtumishi wa Mungu tena. Asante.
Ile nyumba nilikuwa nimekomboa kule nilifunga.
Haina neno, wacha ifungwe.
Weke ndani.
Wewe utalala hata hapa kanisani tu, sababu kesho utaenda na mmoja wao wazee, utarudi naye, sababu sitamani uhangaike. Ni sawa.
Baba, barikiwa sana.
Ni sawa. Usije ukasema mimi natumika kwenye hii madhabahu, njooni hapa, msisikize Ezekiel ni mbaya, mimi ndio mzuri. Haujui covenant kati ya Ezekiel na huyo Mungu wake. Unaweza ukaingia ukaenda na madhabahu ya New Life, Mungu akakuuliza wewe ni nani? Alimuuliza Miriam, wewe ni nani? Harun, wewe ni nani? Mnaongea kuhusu Musa kama nani? Hiyo ndio maana huwezi kusikia nimeongea chochote kinyume na Bishop Pius Muiru. Never. Never. I know the repercussions and the consequences. Never. Hata akasirike, mimi nitaenda kumbembeleza. Siwezi nikaongea kinyume dhidi yake. Hata afanye nini. Sababu jinsi nilivyo nilitoka huko kwake. Niwe mzuri zaidi. Uzuri wangu zaidi ni yeye amenifanya mzuri zaidi. Uwe unamuona hafai, ikiwa unamuona Bishop Muiru hafai, usiwahi kanyaga hapa na sikutaki. Na kama hiyo inakukasirisha kwenda. Kama babangu ni mlevi, si mimi ni mlevi zaidi? Na kama mimi ni mzuri, aliyenifanya mzuri ni nani? Si ni yeye? Mtu anaweza kuwa mzuri tu kama babake. Kwa hivyo the moment hauna haja na babangu, sitaki kukuona kwangu. Jana nilikuwa naongea na Pastor Andrew nikamwambia mimi huwa siwezi kuketi na mtu yeyote kuhusu Bishop. Na nikiona tu unaleta hizo story, sababu najua unaniletea pigo, unaniletea maafa, ninakaa mbali na wewe. Hao yote yamebaki hapo. Siku moja mkiona watu wakiumia wakilia, mtaambia nendeni kwa YouTube, Pastor Ezekiel aliwaambia muache hizo vituko. Nendeni kwa Facebook, nendeni kwa TikTok, ziko hapo. Mlimcheka, mlisema hajui kulea, na alisema. Sasa yakiwapata msiseme hakusema. Wewe uliye hapa, uliye kuja hapa, ile roho inayokutesa itang'olewa leo, leo kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako.